Naam, natumai Jalali amewajalia siha njema. Wacha tukaweze kuangazia mbinu za lugha au mtindo katika tamthilia Wema Hauozi. Na tamthilia hii imejikita zaidi katika matumizi ya lugha. Na mwandishi ambaye ni Timothy Arege ameonyesha uhodari wake wa lugha kwa kutumia tamathali nyingi za usemi kusukuma mbele hoja zake kuhusu maisha na lugha ya Kiswahili. Na baadhi ya tamathali za usemi zilizotumika ni kama zifuatazo. Mbinu ya kwanza ni mbinu ya tashbihi, na tashbihi hujikita katika ulinganishaji, na mwandishi hujaribu kufananisha kitu kimoja na kingine, na tashbihi hutambulika kutokana na maneno kama ja, mfano wa na mithili ya. Kwanza, siku hizi sipati tena makaribisho kutoka kwako kama zamani. Mabula anashangaa kuhusu makaribisho anayopewa na Mishi afikapo nyumbani, si sawa na yale ya zama, yamebadilika sana. Kumbuka hapo zamani walipokuwa wanaishi katika mtaa wa Majuu, huenda Mabula alikuwa anakaribishwa vyema ukilinganisha na makaribisho ambayo anayapata sasa hivi wanapoishi katika mtaa wa Madongo Poromoka. Pili, nyumba yenyewe wasiwasi kama walioitengeneza. Mabula analinganisha nyumba anamoishi kuwa na wasiwasi sawa na wale fundi ambao walishughulika katika kuitengeneza. Kumbuka hii ilikuja baada ya yeye kurudi nyumbani akiwa mlevi na wakaanza kubishana na mkewe ambaye ni Mishi. Alipokuwa anajaribu kupinga kwamba yeye si mlevi, Mishi akamwambia akaweze kusimama ili kuthibitisha kwamba yeye si mlevi. Hapo ndipo aliweza kuanguka chini na akaamka na hii kauli kuwa nyumba yenyewe wasiwasi kama walioitengeneza. Tatu, hata ndevu zake na nywele zimekuwa timtimu kama za Dama. Anamweleza Mishi ambaye ni mamake kuhusu hali ya Mabula hususan upande wa mavazi na nywele. Hii ni kauli ambayo ilikuja baada ya Dama ambaye ni bintiye Mabula kuona kwamba babake ndevu zake zilikuwa katika hali ambayo si sawa. Kwa hivyo anajaribu kulinganisha hizi ndevu au ndevu za babake Mabula kuwa timtimu kama kitu. Kumbuka hakumalizia usemi wake, maana mamake ambaye ni Dama alimkatiza. Kwa hivyo hapo ulinganisho upo. Nne, lakini wapi umeniandama kama kivuli. Mabula anamidhilisha hali ya Mishi kumlalamikia baada ya kufika nyumbani na kivuli badala ya kumpa muda wa kupumzika. Haya malalamishi ndiyo yanamfukuza Mabula nyumbani alasiri ile kwenda mikahawani kujumuika na wazee wenzake. Kwa hiyo anajaribu kulinganisha hali ya Mishi kumwandama na ile hali ambapo unapotembea kivuli huwa kinakuandama. Tano, lakini tusikubali kujiinamia kama mimea iliyonyeshewa kididia. Badala yake tujikunyate pamoja kama vifaranga yatima walionyeshewa. Kumbuka neno kididia ni neno ambalo linamaanisha ile hali ya mvua kunyesha bila kupusa. Kwa hivyo Mabula anapotambua kuwa Mishi ameathirika na ushauri ambao alikuwa anampa, ndiposa anaweza kutumia hii kauli ili angalau kurudisha ile hali yake ya kawaida. Nikiongezea tunapata kwamba kumbe umekonda kama ng'onda mume wangu. Na ng'onda ni samaki aliyepasuliwa sehemu mbili zilizo sawa na kukaushwa kwa kuanikwa juani. Kwa hivyo Mishi anajaribu kumithilisha hali ya siha ya Mabula na ile ya ng'onda baada ya kuvaa suti iliyokuwa inamchukua vizuri hapo nyuma, na sasa hiyo suti anapoivalia inampuaya, yani haimkabi vizuri.
Pia tunapata kwamba sasa anaishi kama bata. Hata hivyo, ninamshukuru Mungu kwa kumwezesha. Mishi anajaribu kulinganisha maisha ambayo bintiye Dama anaishi na yale ya bata, kwani alizaliwa katika maisha tofauti na yale anayoishi sasa. Kumbuka hapo nyuma walikuwa wanaishi katika mtaa wa majuu ambao ni mtaa wa matajiri, na sasa hivi wanaishi katika mtaa wa madongo poromoka ambao ni mtaa unaohusishwa na umaskini. Kwa hivyo maisha si sawa. Pia tunapata kuwa ninajua kazi yako ilikatika kama maji katika mfereji. Temba anajaribu kumidhilisha kitendo cha Mabula kuachishwa kazi bila taarifa na hali ya maji kukatika katika mfereji. Kwa hivyo hapo mbinu ya tashbihi inajitokeza pale ambapo anajaribu kulinganisha Mabula kuachishwa kazi na jinsi ama kitendo cha maji kukatika katika mfereji. Mwisho tunapata katika kauli, mbona una furaha kama ya kibogoyo aliyeota jino? Mishi anamidhilisha furaha ambayo Mabula alikuwa nayo anapoingia kwa nyumba kutoka shambani na ile ya kibogoyo kuota jino. Hii ni baada ya Mabula kupata kazi nyingine. Kwa hivyo hizi ndizo sehemu za tashbihi zilizotumika katika tamthilia Wema Hauozi. Mbinu ya pili ya lugha au mtindo ambayo imetumika katika tamthilia lengwa ni nahau. Nahau ni kifungu cha maneno yenye maana maalum isiyotokana na maana za kawaida za maneno hayo. Na kwanza, huu sasa ni wakati wa kuubwaga moyo, lakini utaubwagaje katika zogo hili? Bwaga. Bwaga ni hali ya kutuliza moyo kwa kusema wazi yanayokusababishia huzuni. Mabula anasema kauli hii baada ya kusikia wimbo unaoimbwa na watoto ambao unamkosesha utulivu na amani. Pili, kupiga maji na kurudi ukiwa hoi. Piga maji ni kitendo cha kunywa kileo au ulevi na kisawe chake ni piga tungi. Ni kauli anayotoa Mishi kwa Mabula baada ya Mabula kumwambia kwamba yeye anafanya makubwa makubwa kama vile kuku. Kumbuka hii ni baada ya wao wawili kuwa katika ugomvi kwa kuwa Mabula hakuwa anashughulikia kazi za pale nyumbani. Kazi zote alikuwa anamwachia Mishi akaweze kuzitekeleza. Kwa hivyo Mishi analalamika kuwa Mabula hamsaidii kazi za nyumbani na kazi yake ni kwenda vilabuni na kupiga maji. Tatu, ninatamani kuona askari wakipiga kwata uwanjani. Piga kwata. Kwata ni mazoezi ya kuvinyoosha viungo vya mwili na kuvizoeza. Dama anamweleza Mishi ambaye ni mamake kuwa siku inayofuata itakuwa sikukuu na angetamani kuhudhuria sherehe hiyo ili awaone askari wakipiga kwata. Ila hiyo sherehe huenda hawatahudhuria maana wao watabaki nyumbani. Kwa hivyo pale nahau ambayo imetumika katika hiyo kauli ni piga kwata. Nne, kama husemi nitapiga kamsa. Piga kamsa ni kitendo cha kutahadharisha. Mishi anatumia nahau hii baada ya kusikia matiti ya mtu anayetembea na huyu mtu anabisha mlango huku hazungumzi hata licha ya yeye kumuuliza ni nani. Kwa hivyo hiyo hali ya huyu mtu kunyamaza inampa Mishi wasiwasi na ndiposa anatumia kauli kama hasemi atapiga kamsa. Tano, tunapata nahau imetumika katika kauli sijui kama ni mazungumzo au hotuba, imeuchoma moyo wangu. Choma moyo au choma roho ni kitendo cha kuhuzunisha. Kwa hivyo Mishi anamweleza Mabula kauli hii baada ya mazungumzo yake naye kuhusu aliyeurusha mkuki.
Nakumbuka katika haya mazungumzo mkuki, neno mkuki linatumika kama jazanda, kuwa pengine linarejelea mazungumzo au mambo ambayo watu wanazungumza kuhusu Mishi na familia yake. Kwa hiyo analitumia kama jazanda. Pia tukiongezea tunapata kauli ya nahau kutumika katika kauli jioni tunatembea pamoja tukipiga soga. Kwa hiyo nahau pale ni piga soga. Na piga soga ni kitendo cha kuzungumza ili kupitisha wakati. Na ni kauli ambayo Dama anamweleza Mishi ambaye ni mamake kuwa amegundua kuwa kuna raha ya kutembea na wenzake kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Kumbuka walipokuwa katika mtaa wa Majuu, alipokuwa anaenda nyumbani, alipokuwa anaenda shuleni, samahani, alikuwa anapelekwa na babake, na ifikapo jioni babake alikuwa anaenda kumchukua ili kumrudisha nyumbani. Ila wanapohamia katika mtaa wa Madongo Poromoka, hali inabadilika. Sasa yeye mwenyewe anaenda shuleni na ifikapo jioni anarejea nyumbani akiwa na wenzake. Kwa hivyo ndiposa mamake anapomuuliza akaweze kumweleza jinsi anavyoendelea pale shuleni, hapo ndipo anampa hii kauli ambayo inajumuisha nahau. Pia tunapata kuwa nahau inatumika katika kauli wanaoogopa kumwaga unga wao, wanaogopa kumwaga unga wao, samahani. Na pale nahau ni mwaga unga. Na mwaga unga ni kitendo au hali ya mtu kupoteza kazi. Na hii ni kauli ambayo Temba anatumia kumfahamisha Mabula kuhusu viongozi walioshika madaraka kutotaka kuanikwa hadharani. Hawa viongozi hawataki kuanikwa hadharani, maana wakianikwa hadharani huenda wakapoteza kazi zao. Na hicho kitendo cha kupoteza kazi ndicho tunakiita mwaga unga kama nahau. Tukiongezea tunapata katika kauli usikate tamaa hivyo Mabula. Pale nahau ni kata tamaa. Na kata tamaa ni hali ya mtu kupoteza matumaini, na kisawe chake ni kufa moyo. Temba anatumia kauli hii kumtia Mabula moyo kuwa kuna mwanga kwa mbali na karibuni atarejeshwa kazini. Pia nahau inatumika katika kauli kumbuka kuwa ili mambo kunyooka lazima wachache wajitoe muhanga. Kwa hivyo pale nahau ambayo inatumika ni kujitoa muhanga. Na kujitoa muhanga ni kitendo cha kukubali kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya wengine au taifa. Na hii ni kauli ambayo Temba anamweleza Mabula kuwa anaelewa fika hali anayoipitia. Hii ni baada ya Mabula kusema kuwa utu wake umekwisha kuondoka na heshima yake haipo tena. Hii ni baada ya yeye kuachishwa kazi, na hata anapoachishwa kazi mambo yananyooka vizuri. Wanapomrejesha kazini hakuna yeyote ambaye anajitokeza kumwomba msamaha. Pia nahau inatumika katika kauli kupigwa kalamu na kurambishwa sakafu la umaskini. Pale nahau katika hii kauli ni pigwa kalamu au pia tunaweza tukasema pigwa mkasi. Na pigwa mkasi au pigwa kalamu ni kitendo cha kumfuta mtu kazi. Mishi anatumia nahau hii baada ya Bibuba kumweleza kwamba Mabula ni shujaa wao, alijitoa mhanga kwa ajili ya taifa lao. Na kujitoa mhanga ni pale ambapo Mabula aliweza kufichua uovu unaoendelea katika taasisi za serikali. Na huu uovu ulikuwa ni ufisadi, ambapo viongozi walikuwa wanachukua pesa za umma na kuziweka katika mifuko yao. Mwisho tunapata katika kauli nimetega sikio niambie basi. Hapo nahau ni tega sikio, na tega sikio ni kitendo cha kusikiliza kwa makini. Mishi anamweleza Mabula baada ya Mabula kumuita kwa bashasha, na ilikuwa ni kuhusu kazi mpya aliyokuwa amepata tena. Nakumbuka hii kazi mpya Ni kazi ambayo alikuwa amerejeshwa, hii kazi ya serikali ambayo alikuwa amepigwa kalamu, na hapo nyuma tayari alikuwa amepata kazi nyingine katika shirika la kibinafsi. Kwa hivyo hii ni kazi ya pili ambayo alikuwa amepata, ndiposa anabashasha. Kwa hivyo hii kauli Mishi anatumia baada ya Mabula kuonekana kuwa mwenye bashasha. Kwa hivyo hizi ndizo sehemu za nahau ambazo zimejitokeza katika tamthilia Wema Hauozi. Naam, mbinu ya tatu ya uandishi ambayo imetumika katika tamthilia Wema Hauozi ni mbinu ya methali. Na methali ni mojawapo ya mbinu za lugha ambayo hukopwa kwenye matumizi ya kijamii na mwandishi huiweka tu katika muktadha ufaao. Methali ni muhtasari wa maneno ambayo hutumiwa na jamii, lugha kuwakilisha falsafa na itikadi zao. Methali pia ni kauli fupi ambazo hutoa ukweli fulani wenye lengo la kuonya, kufundisha, kutoa hukumu na kuhamasisha. Kwa hivyo, kuna methali nyingi ambazo zimetumiwa na mwandishi katika tamthilia ya Wema Hauozi, na baadhi ya methali hizi ni kama zifuatazo. Kwanza, katika kauli aliye na macho haambiwi tazama. Yeyote ambaye amejaliwa na macho huwa na uwezo wa kuona. Kwa hivyo, Mishi anasema kauli hii au anatumia methali hii baada ya Mabula kumwambia kuwa aseme lile analolijua kuhusu yale Mabula na wenzake husema kule vilabuni wanapokuwa wanajivinjari. Pili, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Mtu yeyote ambaye anapenda kuwahujumu wengine, ila inapofika wakati wake hulalamika na kujiona kana kwamba anaonewa. Na hii ni methali ambayo Mishi anatumia baada ya Mabula kulalamika kuwa wameharibu muda mwingi kubishana. Mishi anamweleza angekuwa ni yeye angetafuta maneno ya kumtwangia, na sasa inapokuwa ni Mabula inakuwa ni kupoteza muda. Tatu, katika kauli wanasema panapo wazee hapaharibiki neno au hapaharibiki jambo. Mtu yeyote aliyejaliwa na busara huwa na uwezo wa kutatua tatizo lolote lile ambalo huenda akakumbana nalo katika maisha yake. Hii ni methali ambayo Mishi anamweleza Mabula kuwa hivyo vikao vyao vya wazee ambao tunatarajia wazee huwa na busara havina hujambo yoyote siku hadi siku wanapokutana huko vilabuni. Nne, tunapata kwamba wanasema ya kale hayanuki. Sasa imebaki kutazama mbele na kusahau yaliyopita. Kumbuka hii ni methali ambayo husema mavi ya kale hayanuki. Kwa hivyo ni kauli ambayo imetumiwa pale na baadhi ya mambo au taarifa au matukio huwa hayana athari au hupoteza katika uhalisia wake kadri muda unavyosonga. Mabula anatumia kauli hii baada ya Mishi kumuuliza alikokuwa akienda na suti au ndiyo alikuwa anajikumbusha ya kale. Tukiongezea tunapata kwamba yaliyopita si ndwele, usiyajali ya nyuma sana, ganga ya leo na kesho. Kwa hivyo, usiwazie sana makosa au mambo yaliyopita. Tunapaswa kujifunza kutokana nayo ili tusiyarudie tena. Hii ni methali ambayo Bi Buba anatumia kumshauri Mishi kutumia baada ya Mishi kusononeka kukosa kazi licha ya kuwa na vyeti kutoka chuo kikuu. Sita, tunapata kwamba bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi. Bahati ya mwenzio yaweza kuwa ni yako, kwa hivyo usije ukaipuuza, maana iwapo atafanikiwa huenda yeye pia akakukumbuka. Kwa hivyo Bi Buba anamweleza Mishi baada ya Mishi kumweleza kuwa inaumiza kuwaona wenzake aliyosoma nao katika darasa moja wakiwa na kazi zao na yeye hana. Saba, tunapata kwamba ganga ganga za mganga humwacha mgonjwa na matumaini. Ni heri kuzuia kuliko kuuguza. Kwa hivyo unapojaribu angalau kushughulikia tatizo ambalo linakukumba kabla halijakuwa kubwa zaidi, huenda ukaweza kulitatua, maana litakapokuwa kubwa hutakuwa na uwezo wa kulitatua. Kwa hivyo Mishi anaweza kumweleza Mabula methali hii baada yake kulalamikia kuhusu ahadi baada ya ahadi alizokuwa akipewa mkahawani kutotimia. Nane, tunapata kwamba mnyonge kupata, mwenye nguvu kupenda. Mnyonge hana haki. Na kumbuka kwamba Mabula anamweleza Temba kauli hii baada ya Temba kumwambia arejee kazini ili apate mapato ya kushughulikia familia yake. Kwa hivyo, yeyote aliye maskini kupata anachotaka huwa ni kama zawadi tu, ila tajiri huwa na uwezo wa kuchukua chochote atakacho maana ana nguvu. Tisa, tunapata kwamba mfamaji hutapatapa na kushikilia chochote. Mtu anapopata matatizo hutafuta kila njia ili aweze kujikomboa. Kwa hivyo, hii ni kauli ama hii ni methali ambayo Mabula anatumia baada ya Temba kumuuliza aliipata kazi lini na mbona akawa anamtuma kuifuatilia kesi yake akijua ashapata kazi kwingine. Kwa hivyo, hizi ndizo sehemu ama hizi ndizo hoja ambazo zinadhihirisha matumizi ya mbinu ya methali katika tamthilia Wema Hauozi. Mbinu ya nne ya lugha ambayo imedhihirika katika tamthilia lengwa ya Wema Hauozi ni mbinu ya istiara. Na istiara ni fani ya kulinganisha moja kwa moja. Kitu hupewa sifa ya kingine. Istiara hutambulika kutokana na neno ni. Na baadhi ya istiara katika tamthilia Wema Hauozi ni kama zifuatazo. Kwanza, ndiyo desturi yenu, mnadhani sisi ni mabwege, mabwege hasa. Kwa hiyo, pale istiara inadhihirika katika kauli mnadhani sisi ni mabwege, na bwege ni mtu anayezubaa zubaa au anayeduadua. Pia kisawe chake ni mpumbavu, bahau au fala. Kwa hivyo, Mishi anatumia kauli hii baada ya Mabula kumwambia aseme analolijua. Hii ni kuhusu masuala ambayo Mabula huzungumzia wanapokuwa vilabuni. Pili, istiara inadhihirika katika kauli leo ni zao la jana, na zao ni mmea unaotokana na mbegu iliyopandwa. Kwa hivyo, Mabula anatumia kauli hii baada ya Mishi kumweleza kuwa haina haja kuijali sana jana, maana imeshapita. Na Mabula anamweleza kuipuuza jana ni kutaka tuamini kuwa wameichupa hadi kujikuta katika leo. Tatu, tunapata kwamba Mabula ni shujaa wetu. Shujaa ni mtu mwenye moyo dhabiti anayeweza kukubali mambo hata kama ni ya hatari, na kisawe chake ni jasiri, guli, jagina au nyamaume. Kwa hivyo, Bibuba anamweleza Mishi kuwa Mabula ni shujaa kwani alijitoa mhanga kwa ajili ya taifa lao. Nne, tunapata kwamba watu wanajua lakini wenyewe ni wanyonge. Kwa hivyo pale kauli ya istiara inajitokeza katika sehemu ya wenyewe ni wanyonge. Kwa hivyo mnyonge ni mtu ambaye ni mdhaifu. Kwa hivyo Bibuba anasema hivi baada ya Mishi kumweleza kuwa hao watu Mabula aliwapigania hawapo kwa ajili yake. Na mwisho tunapata kwamba siku zote mhitaji ni mtumwa. Kwa hivyo mtumwa ni mtu anayemilikiwa na mwingine na kufanyishwa kazi bila ya ujira, na kisawe chake ni abdi. Na Temba anaisema kauli hii baada ya Mabula kumuuliza kuwa ina maana wawe watumwa katika nchi yao, wasije wakaweza kusema lolote hata wanapoona maovu yakitendwa katika ofisi za serikali. Kwa hiyo hizi ndizo sehemu ambazo nimeweza kudondoa zinazohusiana na matumizi ya istiara kama mbinu mojawapo ya lugha.
Naam, mbinu ya tano ambayo imetumika au mbinu ya lugha ya tano ambayo imetumika katika tamthilia Wema Hauozi ni mbinu ya tashihisi au uhuishi. Na tashihisi ni mbinu ya kuvipa uhai vitu visivyokuwa na uhai ili vipate hisia za kibinadamu. Na wanyama wanapopewa sifa za kibinadamu kama vile kuongea au kufikiria, pia hiyo ni mbinu ya tashihisi. Na si tu wanyama peke yao, pia unaweza ukapata kunazo vitu vingine, kwa mfano kama mawe, miti na kadhalika, vinapopewa sifa za kibinadamu katika kazi ya uandishi, hiyo mbinu ya uandishi au mbinu ya lugha ndiyo tunarejelea kuwa tashihisi. Na katika tamthilia ya Wema Hauozi, mbinu ya tashihisi imetumika vifuatavyo. Kwanza, katika kauli kumbe ulimwengu unapomtema mtu haumsazi, na pale tunatilia mkazo kitenzi tema. Tema ni kauli ya kutoa kitu kutoka mdomoni kwa makusudi na kukisukuma nje kwa ulimi. Na hapa tunapata kwamba ulimwengu hauwezi kutema au kusaza. Hizi ni sifa ambazo binadamu hupewa. Na sasa katika uandishi huu mwandishi ameweza kuchukua hizo sifa za binadamu na kupatia ulimwengu kuweza kutema. Pili, tunapata kwamba katika kauli sijui kama ni mazungumzo au hotuba imeuchoma moyo wangu. Kumbuka hii ni kauli ya Mishi anapomrejelea ama anapomweleza bwanake ambaye ni Mabula. Na katika hii kauli tunatilia mkazo kitenzi choma. Choma ni kitendo cha kuingiza kitu chenye ncha ndani ya ngozi au nyama au kitu chochote laini. Pia unaweza kisawe chake ni dunga. Na katika uhalisia wa mambo, kifaa chenye ncha kali ndicho kina uwezo wa kuchoma au kudunga, ila hapa mwandishi ameyapa mazungumzo au hotuba sifa ya kuchoma moyo wa Mishi. Tatu, katika kauli kusema kwamba pesa za umma zinakwenda mifukoni, na hapa kitenzi enda ni kitendo cha kutoka mahali fulani mpaka pengine. Kwa hivyo mwandishi amezipa pesa sifa za binadamu za kutembea kutoka mahali fulani hadi pengine, akiwasilisha dhamira ya ufisadi katika kauli hii. Nakumbuka hii ni kauli ambayo inazungumzwa ama inasemwa na Mabula anaporejelea baadhi ya viongozi katika ofisi za serikali kuchukua pesa za umma na kuziweka mifukoni mwao. Pia katika kauli naam, ardhi sasa imejikunja, na pale tunatilia mkazo katika kitenzi kunja. Na kunja ni kitendo cha mtu kufanya kitu kilichonyooka kipinde au kiwe majongo. Na licha ya binadamu kuwa na uwezo wa kufanya kitu kilichonyooka kipinde pekee, hapa mwandishi ambaye ni Timothy Arege anaipa ardhi sifa hiyo ya kujikunja. Na mwisho tunapata katika kauli, ipo siku wema utakuwa na sauti dhidi ya uovu. Na sauti ni mlio unao samahani. Sauti ni mlio unaotokana na mgongano wa vitu, kwa mfano chuma, msuguano wa ala za kinywa au mwili wa kiumbe. Hapa mwandishi wa tamthilia hii anaupa wema sifa za kuwa na uwezo wa kutoa sauti dhidi ya uovu unaoendelea. Kwa hivyo hizi ndizo baadhi ya mbinu za tashihisi ambazo mwandishi ameweza kutumia katika kazi yake ya uandishi wa hii tamthilia ya Wema Hauozi. Najua tunazo baadhi ya mbinu zingine za tashihisi ambazo zimejitokeza, ila hizi ambazo nimeweza kuzungumzia ndizo njia kuu ambazo zimeweza kujitokeza. Mbinu ya sita ya lugha ambayo imetumika katika tamthilia ya Wema Hauozi ni mbinu ya kuchanganya ndimi na lahaja. Na mara kwa mara mwandishi ametumia lahaja nyingine kuendeleza maudhui yake katika tamthilia. Na utumizi wa lugha ya Kiingereza sio upungufu, lakini ni ubainishaji wa namna matumizi ya lugha yanayotegemea muktadha na uhusiano wa wale wanaozungumza. Na hivi ndivyo mbinu hii ya kuchanganya ndimi inavyojitokeza katika tamthilia lengwa. Kwanza, jambo ndogo kama hili linakufanya kunitolea lecture. Hii ni kauli ya Mishi akimwambia bwanake ambaye ni Mabula. Na hili neno lecture ni neno ambalo limetolewa katika lugha ya Kiingereza ili kumaanisha hotuba au kuhutubia. Na kauli ya pili, hizi nyumba za kubabaisha humfanya mtu kugugua kwa kukosa level. Hii ni kauli ya Mabula anapozungumza na Mishi baada ya Mishi kumweleza akaweze kubainisha iwapo hajalewa. Kwa hivyo hili neno level neno la Kiingereza ambalo linamaanisha kiwango au usawa katika lugha ya Kiswahili. Tatu, tunapata katika kauli sijui kama ni class prefect, games prefect, music prefect. Hizi ni kauli za Mishi anapomrejelea, anapozungumza na Mabula kuhusu Mabula kusema kwamba yeye ndiye anayewafunza watoto kuimba wimbo wa Ukuti. Kwa hivyo haya maneno ambayo ni ya Kiingereza yanamaanisha kiranja wa darasa, kiranja wa michezo na kiranja wa muziki. Na pia katika kauli tulikuwa bado tunatoka pamoja kwenda jogging. Hii ni kauli ya Mishi anapomweleza Dama baada ya Dama kuwahusisha na ugomvi pale nyumbani. Kwa hivyo hii kauli jogging ni kauli ambayo inamaanisha mazoezi ya kukimbia au pia kwa lugha nyingine tunaweza tukazungumzia duguda. Kauli mojawapo pia ambayo imetumia lugha ya Kiingereza ni it's just a matter of time na mimi nitakuwa where I belong. Hii ni kauli ambayo inazungumzwa na Mabula, na anapoizungumza anazungumza akimweleza bibie ambaye ni Mishi kwamba yale maisha ambayo wanaishi ni muda tu na atakuwa akiishi maisha ambayo anafaa kuishi. Kwa hivyo hii kauli katika lugha ya Kiswahili inajaribu kumaanisha ni kwa muda tu na mimi nitakuwa pahali ninafaa kukua. Pia katika kauli nilitaka tu ufahamu hivyo, otherwise kikao cha wazee kimekwenda vipi? Kwa hivyo pale neno la Kiingereza ambalo limetumika ni otherwise, na hili ni neno ambalo linatumiwa na Mabula. Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili neno hili linamaanisha vinginevyo, vingine au ila. Tukiongezea katika kauli Dama alikuwa mtoto tunaweza kumuita softi. Hii ni kauli ambayo inasemwa na Mabula wanapozungumza na Mishi kumuhusu mtoto wao ambaye ni Dama, ambaye wanasema kwamba amebadilika kutokana na maisha ambayo anaishi sasa katika mtaa wa Madongo Poromoka. Na hii kauli softi ni kauli ambayo inamaanisha mlegevu legevu. Pia kauli nyingine ambayo imetumia neno la kigeni au neno la Kiingereza ni nilikuwa nikililia remote ya televisheni, na hii ni kauli ambayo inasemwa na Dama anapozungumza na Mishi ambaye ni mamake. Kwa hivyo hii kauli remote ni neno la Kiingereza ambalo kwa Kiswahili tunasema ni kitanza mbali. Na kauli ya mwisho ambayo imetumia neno la Kiingereza ambalo linachanganya ndimi ni hii kauli haifai hivyo, induction ni muhimu sana na zile kozi fupi fupi. Hii ni kauli ambayo inasemwa na Hiza anapozungumza na Mabula kuhusu mafunzo ambayo wafanyikazi wanafaa wawe wakipewa baada ya muda fulani. Kwa hivyo hili neno induction kwa Kiswahili tunazungumzia kuhusu mafunzo ya kuigizwa. Kwa hivyo hizi ndizo kauli ambazo zinarejelea mbinu ya kuchanganya ndimi na lahaja katika tamthilia ya Wema Hauozi. Mbinu ya saba na ambayo ni mbinu ya mwisho ambayo nimeweza kuangazia ni mbinu ya uzungumzi nafsia, na ni mbinu ya lugha ambayo muhusika huweza kufanya mazungumzo peke yake. Na katika tamthilia ya Wema Hauozi, mbinu hii imejitokeza kwa njia mbili kuu.
Na njia ya kwanza ni pale ambapo tunapata huyu mtoto naye vijineno havimuishi, tena vijineno vya kumtia mtu baridi kweli. Kumbuka hii ni kauli ya Mishi anajizungumzia baada ya kumwaga Dama kwenda kulala. Hii imekuja baada ya Dama na Mishi kuwa katika mazungumzo ambapo Dama alikuwa anamweleza mamake ambaye ni Mishi kwamba pale shuleni rafiki zake ambaye ni Sheila aliweza kumweleza kuwa alisikiza wazazi wake wakisema kuwa babake ambaye ni Mabula alifanya uamuzi wa busara kuhamia mtaa mwingine baada ya kuachishwa kazi, na huenda hata kuwa na furaha iwapo Mabula hatahudhuria sherehe ya Madaraka. Pia katika onyesho la pili sehemu ya 4, hilo onyesho mzima linazungumzia kuhusu uzungumzaji nafsia wa Mabula anapojisemea kuhusu wema aliyotenda jinsi haumuozei hata baada ya kupitia madhila na taabu. Kumbuka anapoachishwa kazi kwa sababu ya kufichua njama ya pesa za serikali kuingia katika mifuko ambayo haifai, shirika lake linamwachisha kazi, na hapo anapoachishwa kazi inamlazimu kuhamia mtaa wa Madongo Poromoka, ambapo anasumbukana sana kupata ajira nyingine. Kwa hivyo anapitia madhila na taabu katika maisha yake kabla akuje tena akaweze kupata kazi katika shirika la serikali, na baadaye anakuja tena kurudishwa kazi. Kwa hivyo huu ni wema ambao alitenda kwa kufichua sakata ya ufisadi katika mashirika ya serikali, na baadaye baada ya kupitia katika taabu na madhila fulani, huu wema ambao alitenda haumuozei. Namna gani? Anakuja na kurudishwa kazini. Kwa hivyo hizi ndizo sehemu ambazo zinazungumzia uzungumzaji nafsia katika tamthilia ya Wema Hauozi.